Hivi umeshawahi kujiuliza, yani ukiwa na hela, yani unakuwa na confidence. Yani ukiwa na pesa imetulia hapa, unaweza ukakaa siku nzima na usisikie njaa. Sasa ile siku ambayo hauna hela, sio kwa nini yani kizunguzungu kinaanza saa 4. Yani hata unywe chai asubuhi na hela hauna. Yani ikifika saa 4 saa 5, unajiuliza hivi leo nimekula kweli leo? Hapo ukiwa hauna hela na uko Dar es Salaam, jua linakupiga mpaka ukome. Yaani especially jua la Mwenge pale linakupiga jua la utosi. Unajua unapigwa na jua mpaka ukifumba macho unasikia kama unasikia harufu ya mishikaki hivi. Kumbe wewe ndio unaiva. Tutafute hela.
Kitu kimoja ambacho Watanzania wangetaka kujua kwanza, MC Pilipili ni nani?
Okay, MC Pilipili ni mshereheshaji na mchekeshaji, na especially kwa sababu hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikafungua. Yani mtu unapotaja tu MC Pilipili, actually hilo ndio jambo la kwanza ambalo linamjia. Lakini ni kijana ambaye kipindi hichi sasa tumeshaingia kwenye miaka 40, hiyo fourth floor, imeshashuka. Yes, lakini tumetumia kipaji kwa ajili ya kuwafikia watu wengi sana, kuanzia tukiwa Dodoma mpaka tulipofika Dar es Salaam, taifa zima na kimataifa.
Zaidi ya moja. Ninasema kama una gari, Mungu akupe la pili kwa jina la Yesu. Kama una mtoto, Mungu akupe la pili kwa jina la Yesu. Kama una nyumba, Mungu akupe nyingine kwa jina la Yesu. Hata kama umebarikiwa, usisahau kuendelea kuomba baraka, maana baraka za Mungu haziishi. Mungu bado anasikia. Ninafungua kila kifungo kilichofungwa katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na neno iliyotamkiwa, maneno ya laana yaliyosema na mababu, maneno ya laana yaliyosema na wajirani, maneno ya laana yaliyosema na wafanyakazi wenzako, ya kwamba hutafanikiwa. Ipo nguvu ya Mungu katika kanisa letu, ya kwamba huu ndio wakati wako. Tunafungua mikono kwa jina la Yesu, tunafungua matumbo kwa jina la Yesu. Walisema utapata mtoto, utapata sio mtoto tu, ila mtoto ambaye anakuja kuwa kiongozi, mtoto ambaye hatakuja kuwa laana katika jina la Yesu. Mungu anafungua maumivu yako ya tumbo, maumivu yako ya mgongo katika jina la Yesu. Ipo damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea. Oh, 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 oh. Hebu mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Chochote ambacho unakitamani, chochote ambacho unakipenda sana, chochote ambacho kimeachilia, hebu ita Bwana, ita Bwana. Ni wakati wako wa kuinuliwa. 2025, Mungu anakupa zaidi ya ulivyoomba. Mungu anakupa zaidi ya unavyotaka. Mungu wetu si Mungu wa moja moja.